Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yangu kukuletea matukio mbalimbali, lakini leo tukio kubwa ambalo nakuletea mara kwa mara ni tukio la msiba wa Patrick mtoto wa Muna Love pamoja na Casto Dickson wa Clouds TV. Na mapema leo tumefanya mazungumzo na baba aliyedai ni baba wa mtoto huyu, ambapo ameonyesha mpaka vyeti vya kuzaliwa na kila kitu, ambaye ni anaitwa Peter. Nifika pale Mwananyamala na wao wameweka msiba pia nyumbani kwao, wakisubiria huyu mtoto afike ili waanze kupanga taratibu za mazishi. Na pia Muna nyumbani kwake ameweka msiba kule Mbezi Jogoo, msiba kuhusiana na msiba, akitegemea kwamba mwili wa marehemu ukishashuka Dar es Salaam uende kule kwa sababu ya mazishi. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyo wa vitu viwili, lakini baba wa marehemu, baba wa mtoto ambaye ndiye anadai ni mtoto wake, ambaye ameonyesha vitu vya kuzaliwa, ambaye alikuwa ni mume halali wa Muna, amezungumza vitu vingi sana kwa uchungu kuhusu mtoto, jinsi alivyokuwa anamgharamikia pesa na kila kitu. Na ilikuwa tunasubiria upande wa pili, upande wa Muna, tusikie anasemaje baada ya kauli ya huyu Peter ambaye ni amedai yeye ni baba wa marehemu Patrick. Lakini muda huu tayari tumeshapokea ujumbe wa Muna akizungumzia hali halisi na tukio jinsi lilivyokuwepo. Tunakumbuka bado yeye yuko nchini Kenya na bado amekuwa akifuatilia mambo yanaendelea huko nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi amekuwa kulifuatilia hili, na ameandika ujumbe mzito sana, naweza kusema ni ujumbe mzito sana kutokana na hali aliyokuwa nayo. Amefiwa na yeye alikuwa anauguza, na ameacha ujumbe mzito sana. Ameposti picha ya mtoto wake ya zamani na kuandika ujumbe ambao unaweza kusoma kama ufuatao: Jamani, jamani, naombeni mzike mwanangu, vaeni viatu vyangu, kuna siri kubwa hamjawahi kuijua, naomba nimzike mtoto wangu halafu ndo mnitukane mimi, naumia jamani. Na mheshimu Peter, siwezi kuweka kitu hapa maana nitamwaibisha. Siwezi kusema Casto maana ye anajua wapi alikosea. Naombeni jamani, naomba, nataka kumzika mwanangu, miaka miwili nahangaika na Pati. Nimalize kumzika niongee nyie wanawake mnaonihukumu, vaeni viatu vya siri nilizozihifadhi. Baba wa mtoto ni Casto, inatosha. Baba wa mtoto ni Casto, inatosha. Nitukaneni mimi nife, ila Pati ni kiongozi aliyeniongoza nione maisha mapya na nimjue Mungu. Nitalia milele na mimi Pati wangu. Leo nakugombania, natamani urudi mara moja. Mwanangu nitamleta Ijumaa, mtamzika Jumamosi. Msiba uko kwangu Mbezi. Mwisho wa kunukuu.